Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la kheri, rehema na amani zimshukie mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hali zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa jumla ambao wamefuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu na vile vile kufata mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia wazima, kutuamsha katika siku ya leo, asubuhi ya leo. Hapa niko na kijana ambao kijana ameona haki, na katika kuona haki angependa leo hii kujiunga na Uislamu, na hakuna mtu ambao amemlazimisha, bali ameona kwa hiari yake, kwa ile ukweli ya haki ya kwamba hawe Muislamu. Kwa hivyo kijana atasema majina yake kabla ya kusilimu na alikuwa kwa dhehebu gani ama dini gani, alafu baadaye tutakuwa ni mwenye kumtosha shahada na moja kwa moja atakuwa ni Muislamu, na kufuatilia atakuwa ni mwenye kuanza kufanya ibada. Yes, kijana, majina yako kabla kuwa Muislamu?
Jina yangu ni Paul Otieno.
Alikuwa anaitwa Paul Otieno. Paul Otieno, ulikuwa unashiriki dini gani?
Catholic.
Huyu anasema alikuwa Mkatoliki. Kwa hivyo leo hii umeona ya kwamba uwe Muislamu. Okay, sawa. Kuna mwenye amekulazimisha?
Ah.
Hapana, umekubali kuwa Muislamu. Sasa katika Uislamu kuna maneno machache tu ambayo haya maneno unayatamka. Baada ya kuyatamka basi utakuwa ni Muislamu moja kwa moja. Ha? Kwa hivyo uko tayari?
Niko tayari.
Kama uko tayari utainua kidole hivi.
Niko tayari.
Aha. Sema bismi lahi arrahman rahim.
Bismi lahi arrahman rahim.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu
Kwa jina la Mwenyezi Mungu
mwingi wa rehema, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu.
mwingi rehema, mwingi wa rehema, Mwenye kurehemu.
Ashhadu, ashhadu an laha, an laha ilaha illa la wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah.
Ashhadu, ashhadu allaha, allaha ilaha illa la ashhadu anna Muhammada Rasulullah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola pasai kuabudiwa kwa haki, hapasai kuabudiwa kwa haki, hapasai kuabudiwa
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakuna mola apaswe kuabudiwa kwa haki, hapasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, Mungu mmoja tu.
kwa haki isipokuwa Allah, Mungu mmoja tu. Nashuhudia kwamba Muhammad ni mtume wake, ni mjumbe wake, ni mtume ambaye ametumwa kwa ulimwengu mzima.
Nashuhudia kwamba Muhammad mtume wake, mjumbe wake, ni mtume ambaye ametumwa kwa ulimwengu mzima, kwamba Yesu sio Mungu wala sio mtoto wa Mungu, bali
Nashuhudia kwamba Yesu sio Mungu wala sio mtoto wa Mungu, bali ni mtume wa Mungu kwa wana wa Israeli.
mtume wa Mungu kwa wana wa Israeli.
Naomba Mwenyezi Mungu uniongoze, unijalie nikiondoka katika dunia hii, niondoke hali ya kuwa hali ya kuwa mimi ni Muislamu.
Naomba Mwenyezi Mungu uniongoze, unijalie nikiondoka katika dunia hii, niondoke hali ya kuwa hali ya kuwa mimi ni Muislamu.
Naomba Mungu niongoze.
Naomba Mungu uniongoze.
Kwa hivyo tayari ushakuwa Muislamu. Kwa hivyo ulisema ulikuwa unaitwa Paul Otieno. Sasa ikiwa ulikuwa unaitwa Paul Otieno, basi tutakupa jina. Katika Uislamu kuna majina, na kwa haya majina ya Kiislamu kuna jina yote ambao ukiitwa unaweza ukaifurahia ama inaweza ikakupendeza. Kama gani?
Muhammad.
Muhammad. Takbir, Allahu Akbar. Sasa Wewe kuanzia leo utaitwa Muhammad Otieno. Nani?
Muhammad Otieno.
Otieno. Kwa hivyo jambo la pili ni kushikamana na kuswali. Ukisikia adhana, ukisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, wewe fuata hiyo sauti iko wapi? Ukifika usali na polepole utajifundisha Uislamu mpaka itafika wakati utakuwa unaswali peke yako, eh? Unajiswalia peke yako Peke yako.
Peke yangu.
Kwa hivyo fanya bidii na Mungu akuongoze.
Haya.
Sawa.
Haya.
Hapa tuko katika hii mji yenu inaitwaje?
Area.
Eh, Oseno.
Oseno.
Kwa hivyo hapa tuko katika mji wa Oseno. Oseno iko Bondo sub county.
Eh.
Oh, Bondo sub county. Kwa hivyo pamoja, Mungu akujalie na akuzidishie. Sawa?
Haya.
Haya, shukrani.